Mapokezi ya mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, lakini pia ni mgombea wa urais kupitia chama cha wananchi CUF kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini kama unavyoona hali ilivyo, na pembeni yangu ni naibu katibu mkuu kupitia chama cha wananchi CUF Magdalena Sakaya. Nataka tufahamu pia kwa hiki ambacho kilichotokea pia leo, ana kipi cha kuzungumza?
Asante sana. Leo tuko kwenye mapokezi ya mgombea urais wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Aluna Lipumba ambaye amechukua fomu juzi na leo amepokewa rasmi na wanachama na mapenzi na wananchi wote wa Dar es Salaam. Hivi tumeanza kuanzia kule Ubungo Kibo, tumekuja mpaka sasa hivi tuko hapa Amana. Kama unavyoona umati ni mkubwa, wananchi wamekubali, ni kiongozi makini, tumejiandaa kumuunga mkono. Ndio maana tumetembea kwa mguu kuanzia Ubungo mpaka hapa na mpaka ofisi kuu Buguruni tunakwenda.
Asilimia kubwa ya watu walikuwa wanazungumza CUF imekufa. Kwa hali uliyoiona leo unawazungumzia vipi na unawaambia nini wananchi ambao wanaoangalia?
Nawaambia wananchi wa Tanzania, kati ya chama ambacho kitakaa kife duniani, kiko imara, kina mizizi iliyokwenda chini, ni chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo wakiunge mkono, watupe support kubwa, ni chama kinachotetea haki sawa na furaha kwa wote, na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya urais, kwa ajili ya wabunge, kata na kwa ajili ya kuongoza Tanzania kwa misingi ya haki sawa kwa wote.
Naam, Profesa ameshafanikiwa kuchukua fomu na safari tumeona kwamba katika ratiba yenu ameanzia Morogoro na sehemu zingine pia kwa ujumla. Nini kinaendelea sasa hivi? Ameshafika Dar es Salaam.
Asante sana. Baada ya leo ataongea na vyombo vya habari ofisi kuu Buguruni. Baada ya hapo kesho anakwenda High Court, mahakama kuu, kwa ajili ya kwenda kujaza kutoa tamko la serikali. Baada ya hapo ataanza kutembea kwenye mikoa 10 kwa ajili ya kuomba udhamini kwa mikoa 10 kama isivyo sheria ya uchaguzi inasema.
Unawaambia nini cha mwisho kabisa wa Tanzania?
Cha mwisho naambia Watanzania kwamba CUF tumejiandaa, CUF tuko vizuri, CUF ni ngangari, watuunge mkono, katiba yetu ni katiba imara, sera zetu ni sera za haki za kwa wote, na itikadi yetu ni utajirisho ambapo uchumi utumikie taifa na sio taifa kutumikia uchumi.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi